Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Kulingana na utafiti ambao nimeufanya kwenye kitengo cha mapenzi na mahusiano ya wanandoa, nimekuja nikagundua kwamba 50% ya watu ambao wameoana na wanaoishi pamoja, yani 50% hiyo hiyo huwa inaathiriwa na simu au mawasiliano. Nikiwa na maana gani? Kwamba kwenye asilimia hiyo hiyo unakuta mpenzi wako anataka aongee na wewe, lakini unakuta uko busy sana na simu. Kwa hiyo una distract yale mazungumzo, una distract ile communication. Kwa hiyo ukiwa unaendekeza system ya unaongea na mpenzi wako alafu wewe uko busy na simu, na maana hicho huenda kiwa ni chanzo cha kuharibu mahusiano yako. Na kama ilivyoonyesha kwamba karibu 50%, ina maana ni hali ya hatari ambayo inaweza iwe ni chanzo pia cha kupunguza thamani kwenye mahusiano yako, kupunguza mvuto, lakini pia kuharibu mahusiano yako. Lakini watu watano kati ya watu 15 inaonyesha kwamba mara nyingi sana matumizi yale ya simu yamekuwa yakiharibu mawasiliano yao na yakiharibu mahusiano yao. Kwa hivyo unashangaa watu watano kati ya 15 kwenye mahusiano, simu au matumizi ya simu ya kila wakati yamekuwa yakiharibu na yakileta doa kwenye mahusiano. Ndio maana unaweza ushangae mpenzi wako anakuambia, wewe kila muda simu, kila muda simu. Kwa hiyo inakuwa ina distract, kwa sababu unakuta na a very important information, ana taarifa nzuri, anataka mshare, alafu wewe uko busy na simu. Sasa hichi ni kitu ambacho kitazidi kuwa ni chanzo cha kupunguza mvuto wako kwenye mahusiano na mwisho wa mwisho kije kiharibu mahusiano. Lazima uwe makini kwenye matumizi ya simu, muda wa kutumia simu na wakati wa kutumia simu, ili kisiwe ni chanzo cha kuharibu mahusiano yako. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.